Vipi wazee, Alberto Maisha States. Niko hapa na kudrop paperwork kidogo hapa hivi, nimestop kwa gas station kiasi.
Maisha States sisi tunapenda.
Na kudrop hizi paperwork za wiki maana tumechapa job na dere leo. Dere moja kwa available at least. So nataka niingie hapa MB haraka haraka. Sijui kama natoboa. Hii gari yako ina beep beep beep. So kama naweza sneak hapa hivi na mbele niishie hivyo. Naingia MB hapa mdogo mdogo ni drop paperwork alafu natumaliza siku ama vipi wase? Kawa shimejani aje? Sijui kama niko allowed kuenda hivi ama ninaweza toka hivi. Hii hata siwezi toboa. Ni fupi sana hiyo, siwezi toboa. Mtu kama 9 inches, 9 feet tall. Natoboa. Leo mazee weather inakaa poa lakini ni baridi kiasi, si joto sana hivyo. Inakaa deceiving kiasi pia. Ni kama 4 degrees hivi. Si mbaya sana for 3 o'clock. Kwa hii gas station to Quick Trip. So ni drop to paperwork haraka haraka hapa alafu ndio tuingie home bana. Nimefunga dira ama nini sijui hata. Ah, wiki imeisha bana. Kazi ni mob kushughulikia truck mbili na tatu. Ndio mimi naambia advice wase, endeni shule msome. Eh, mazee, ni poa kusoma. It's much easier ukimake do yako if you make your money using your intellect than physical labor. Lakini mimi sikuwa na mpango, niko na wish nitumie, unajua ukitumia your mental faculties inakuwa easier kuwa na longevity. Tumia physical mazee, utaumia, utaumiza mwili. So jaribu kabisa kama una do job, hata hii trucking, come trucking, trucking is somewhat physical, juu lazima udrive truck. Lakini baadaye unaweza amua useme business iko kubwa enough alafu move on. Unaona sasa? Gari gani msako na GMC mpya kabisa. Mu admire hiyo gari, sijui kaa hata sijui ni ile tu obsession niko na hiyo pickup truck. Hiyo GMC 2500 juu ni diesel engine. Sijui kwa nini hiyo kitu imenishika tu ni aje. Maybe ni hiyo diesel. So diesel mimi. Sasa tumia nini akili kumake do. Usitumie, usikuwe mtu wa mkono kama mimi. Itakusaidia sana hivyo. Hiyo inafaa kwa goal yako. Jua inachoma ni aje. Hapa ndikoma kwa ile time kuna snow ni kwamba koma hapa hivi by the way. Ile video ya snow pale, hii mlima hii. Ah, ndika nime slide ni aje. Kuli snow tu ilikuwa last year, kwa last year hiyo. Kuli snow haraka haraka yani kama mchezo. Na blink kidogo hivi kume snow ni aje, nashinda kwani kuliendaje kwani. Kama dunia imebadilika. 2-3 hours tu. Lakini ndio hivyo ukiishi place kaa hii kuna ma bipolar weather kwa hivyo. Sometimes unapata kila kitu ime freeze, it can freeze tena. Mbona haendi bana huyu msee? Sija stop hapo. Mnaona sija stop. MBE INC. Ya hapa MBE. Mimi nakam kudrop tu paper haraka haraka. Alafu nijichuje. Ah, huyu msee yuko hapa kumbe. Shaanza kuosha gari leo. Bren. Ama ni wife yake, hata sitamsumbua. Kama ni yeye sawa, kama ni wife yake sitamsumbua mimi. Itakuwa ni wife yake, acha nisimsumbue. Sasa acha nidrop hii paper haraka haraka hapa, alafu Tuendelee safari. Kwanga hivyo unakama hapa hivi haraka haraka, unafungua hii burungo kama ofisi imefungwa. Nakelea hapo, imeenda imeenda. Sawa. Kwa mfano niambia situmiangi hii shati ya Luminous kuvaa inakatia video. So sikuwa najua sema iko Mr Beast. Nikisema sana nikitaka record na track record na shati nyingine different. Hii shati yangu ya ndani move ndani. Unaona sasa? Ah, to back up. Mdogo mdogo tutembee. Mbona kuna heat vile kwa gari bwana, sijui kwa nini. Unachanganyisha kiasi. So na round mwenda kiasi pia hapa hivi. Hii place inaitwa Delano. Watu Delano. Sasa ndio hiyo basi tumehit barabara basi sasa. Hit the road, Jack. Hit the road, Jack. Kuna ka distance kiasi lakini na stop mahali hapo place inaitwa Loreto. Okay, pronounce kile ni Loreto. Loreto. Loreto Girls. Loreto ile Loreto Catholic. Ah, ita hivyo. Lakini hapa au pronounce differently. Loreto. Kwa vile niwaambia ile O una pronounce kama A. Sasa kama ni low O inakuwa A. Hii ni 30 miles an hour. Niko 30 miles kwa sawa, niko poa. Old town hapa hivi inaitwa Delano downtown. Naishia tu mtaani by the way, sina story mob. Drop paperwork. Ule best yangu ule aitwa Brad, ule millionaire ana move out. Leo ndio siku yake ya mwisho. Amekuwa msick manzi, saa hizi anaendelea business ile ki nini. Sama move small scale, ahame kwa hao yake. Ametoka kwa commercial place. Unajua aliuzanga hiyo property by the way. Aliuza hiyo property yote aliuza. So mbaya hao wengine iko na kabaki ya hivi, amona ata downsize operation yake kidogo. So atakuwa na kamingi hapa hivi kudu business anymore. Atakuwa na do from kwa hao yake kwa backyard tu hivi. Hapa ni Delano. Tulikuwa mingi hapa ma fireworks. Sijui kama mnakumbuka City of Delano. Ma fireworks liko hapa hivi. Some time back. Tumerudi hapa tena basi. Oh, karibu wavuke tu hawa wakina nani. Nikatia nianze. So doing hivyo Friday hivi fika na drop paperwork, alafu ndio inafaa zingia kwa ofisi by Thursday hivi, hiyo ndio rule hapa hivi Friday. So mazee mimi huona kama nina time na sitaki kuja hii mpango time na sababu ndio paperwork isipotee. Hiyo paperwork ndio do. Unajua unalipwa lazima customer apate hiyo, hiyo ndio invoice, a confirm. Wazi cross reference, wazi scan, alafu ndio apatiane. So musema mwaga very proactive na hizo paperwork. Lazima nizi drop on time. Kwa time moja mazee check yangu ili delay akia nani. Ah, niko sikia vibaya. Nikataka kuwapigia akaniambia Albert, ni very simple. Rules nasema nini? By every week by Tuesday kwa kinafaa kwa ofisi. Kama hujatuma kwa ofisi, iscan, piga picha, itume, at least tuko nayo. Ndio kiemail hata ikichelewa kufika, tupate at least ile nini yenyewe imefika. Hiyo nini yenyewe, hiyo pepa yenyewe imefika. Itakuwa poa hivyo. Bado kitu cha ukisema tu ati ulichelewa naye kwa mail, that's not our problem. We want it, if you get it by Tuesday, tutakulipa. Eh, nilishika adabu bana. Ndio Musa mangani nini yangu nini nasema nini cough mega milli okay. Mimi semanga hivi anything ina inconvenience ni poa by the way. Anything convenient ni hasara kwako, ikusaidii wewe personally. Na unakuwa more lazy. So Musa manga mu prefer I'd rather have inconveniences than conveniences.
Sasa ile lazima ni drive mpaka hapa Delano. Sija drive kuja hivi nilikuwa nabonga na wife kwa phone. Akinipiga ma updates za wanapitia wapi, amechukua watu chuo. Mtu avoid kunini. Temperature ni 3 degrees saa hii. 3. Tres, 3 degrees Celsius. Mimi nikiongea munge jua Celsius, si Fahrenheit. Unajua core audience nasoma mtaani. Sinaongea Kiswahili saa hii. Ndio hiyo basi. So hapa ndiko Ocha Ocha Delano, ni mtaa mtaa. Sijui speed limit ni ngapi? Maybe ni 50. Na 45 saa hii. Hapa sasa ni ocha ocha hivi ukiangalia baro. Kuna mtu alisema atakuwa na more of barabara, si mimi. Nikasema sawa. You're making my job a lot easier. So nataka na switch camera angalia. Inaangalia barabara mostly, si mimi. Mwaga I'm shy sana, sijui kwa nini. Nyie mseme mjui bana. I'm a little bit too shy. So kaniambia don't put your face there. Yes. I'll do exactly what you want me to do. Oh, hiyo ni sign imedunda ama? Kuna place moja hapa ni neighborhood ya watu wadosi wadosi wako na Lamborghini, Ferrari. So mafuta yao ile super premium ni very cheap. Hata regular ni kama tu mse fulani ana own gas station ndio ya wale ma enthusiast wake wa magari. So nikitoka hapa hivi pepo wako mudro pepo wako naenda na fill tangi na maliza story hivyo hivyo. Unaona hiyo story ya Friday. Leo ni Friday. One of the Fridays. Wiki imeisha. Na approach weekend. Can't wait nikalale bana. Nimelemewa siku hizi, sijui ni aje. Tangu ni hiyo job ya usiku nimelemewa sana na usingizi. Hainipatii break. Every time naenda kuwekewa usingizi inanilemea ni aje. Bado tuko officially, bado tuko winter, tuko winter bado. Ndio naona bado miti zime dry dry. Cold and dry. Kwa snow kesho though kidogo, sijui how many inches. Hata story siko snow ndio shida, ni baridi ndio shida. One of the biggest nini, baridi ndio yoga shida by the way. Kwa snow hiyo ni kawaida, ita snow kama powder kawaida sawa whatever, alafu ita melt. Lakini baridi hiyo yakonanga remedy. And a little bit slow kwa sababu hii baro iko na makavu kavu mingi. Huku ni ocha ocha by the way. Kama uoni mavitu utakuwa na most of nini US yoga ni kama countryside. Tao tao ni very small places. Ni big lakini still ni small urban. Kile place mob yoga ocha ocha inakaa hivi. Usishangae sana sema nini inaendelea hapa. 25 miles an hour, acha ni slow down. Jamuga na makaga huku ndani na mamaji maji, ma supplies. So kidrive van lazima nikuwe na heshima kiasi. Hii si Q7, Q7 ningekuwa napita hapo na sijui 50 miles an hour. Nikanyaga ni aje. I eat the corners. Lakini ni mdogo mdogo. Acha ni hydrate. Musip sip maji the whole day. Sandianga hivyo. By the way, si ati mimi ni mpoa kunywa maji, I'm terrible. Naweza sahau the whole day. So it's unakuwa na habit moja, unaweka maji karibu na wewe no matter what. So muga na maji mbili hapa hivi. Nafungua zote mbili, hata si moja, sababu na intend kumaliza zote mbili. Though si spend most of my day kwa van, lakini at least mbili ziko hapa, ziko open. Kuna karao hapa hivi, angenibamba ni aje, ndio karao. Check ta kunijua za kama ni stop aseme, "Hey, I just wanted to see you, Mr. Black guy." Zadihanda asema iko wapi passport? Namwambia, ah, msee wangu sijui nikwambia nini. 35.
Nimeweka license plate Maisha. So hiyo ni kama na chokoza watu na hiyo Maisha. Ni custom. Oh, 35 miles an hour. Acha nisijiletee shida hapa. Nimekuwa na shida na history ya ku record kwa van, sijazoea sana ile, niko bado niko new in a way. I'm new to this. So nasahau kuseti kila kitu vinafaa kuwa. Hapa ni wapi hapa panaitwaje hapa? Hapa ni Buffalo ama kitu kaa hiyo. Kama iko red na hasa na turn, naenda mdogo mdogo tu alafu niishie. Chana hiyo karao. He wants to meet the African American guy. Hata sijui mbona mu drive van, by the way. Surprisingly. Ni juu ya supplies. Kitu inaharibika saa zingine. Lakini by the way, the best car kwa in terms of metric, ukiangalia ile gari iko in between, ile yani the mass market car. Mimi nawaambia tu sahi sahi kusema kweli kabisa. The best car you can ever buy ni Toyota Corolla ama Toyota Camry. Hizo mbili. Those are the best car in terms of reliability, gas mileage, ile low maintenance, Toyota Camry, Toyota Corolla. Hizo mbili akia nani? Mimi niko na Camry. Hiyo gari haiharibiki bana. Hakuna kitu inaharibika. Si power windows, yani kuna ile sijui itangaje Japanese quality control. Unajua Japan are very funny, by the way. Wakuwaga wana advertise gari zao sana, advertisement kama America. Eddie au make sure before gari ingie kutoka kwa factory iko top notch. The best car you can buy ni Camry, by the way. Sikudanganyi, kama ni mgeni umekam States, nunua Camry. Ama hata RAV4, anything Toyota family. But Camry ndio the number one selling car in America. Unajua kwa nini? Ni mid-size, compact, ni mid-size. Poa sana, by the way, poa sana. Ni switch lane. Gari haiharibiki kabisa. Utaenda kama 3 to 4 years ununue tire, maybe 5 to 6 ubadilishe brakes, zile ma brake shoes, juu ina disc brakes. Ama kama ile rota imeharibika ubadilishe rota. Mimi hata sikuwahi badilisha rota, by the way. Nikaa na gari yangu ilikuwa 2009. Nimekaa naye mpaka nikapatia mother. Hakuna tu ile tu ilikuwa na dent. Singe fix juu sikuita insurance, nilikuwa naogopa. Ilikuwa na dent hiyo gari. Besides that, mazee hiyo gari ilikuwa hakuna issue. Ni one time tu wife alisijua aligonga nini ikavunja water pump. Ikakosa hii button yake drive. Mimi personally, that's the best car you can ever have. The best of both worlds. It's not too expensive, it's not too cheap. Ni hapo katikati tu. Na iko na kila kitu, by the way. Utaka ile all the bells and whistles, kuna ile itwaje XSE, hiyo ni more sports, X Sports Edition, Extra Sports Edition, XSE. Na kuna L L LX itwaje? S L L E S L E. Unaona? Hiyo ni kama ile mupa tu ile inakaa sport kidogo. Ina ma black accent kama vile Audi yangu. Audi yangu ni sports. Hiyo gari mazee, Camry ndio the best vehicle you can ever buy. Alafu saa hii hizi za 2025, 24 ni all wheel drive. Game over. Yangu ilikuwa front wheel drive. Alafu ni funny, ni all wheel drive, engine ni hybrid. So tire mbele ni front wheel drive bado, lakini nyuma ni battery. Alafu ina kick in when necessary, when needed. So mostly una drive na hybrid, haki ya nani. Yani Camry ndio the best car you can ever buy kama uko single. Shata kuwa na watoi na nini ndio services zinabadilika. Alafu kama ni van, nunua Toyota Sienna, inatoka Sienna hapa hivi. Si Probox, Sienna, 3 row. Ah, hiyo gari ni poa bana. Tulikuwa na hiyo gari, hakuna issue tulikuwa nayo. Unaona? Watu mpaka tumeuza tu juzi juzi tukibuy Q7. So I think it is how many? 6 7 years, hata sijui. Gari iko steady ni aje na tulibuy ile fully loaded. So mimi napatia tips za gari bana. Hii Ford sijui nawaambia, nipatie some few years nawaambia how Ford is doing. But si driving hii gari every day anyway, so si big deal sana. Lakini hizo maCamry ya kia nani? Wewe wacha tu bana. Hizo gari ni reliable. Very reliable. So bado kwa chaocha hapa hivi.
Nakujanga hapa hivi kama iko to, but to compare summer na winter na kazi. Juu mostly winter iko dry. Kama kuna snow inakuwa white. Summer iko green. Kila mti iko na leaves na brown. Recoy, Recon, Pover, Rico, ama sijui nini. Poverty. Poverty. Billboard. Niko na mafuta half tank lakini kama napitia hapa na ni cheap, why not? Najaza tu ama vipi? Sasa sema na overspeed, naenda kama 100 kilometers an hour, 60 miles an hour. Hiyo siko overspeed. Na kuna wasee waga very wako very also very smart, they pay attention to details. Wataona vitu zile mimi hata sijaona. Na drive speed limit by the way. Usinilaumu. Ndio hii Medina, Medina. Hapa ni Medina ama Medina, Medina. Lakini Loreto. Sasa ni Medina, Medina. Baker Park Reserve, Three Rivers. Three Rivers ni Crow River, Crow River Fork, sijui ni nini nimesahau. So naingia hapa hivi in the exit, niingia hapa niweke mafuta alafu ndio tuendelee. Na bring along, si big deal kama half a tank ni haraka haraka tu. Naenda tu straight. Lano Equipment. Ndio hii place basi. County Road 19 na Highway 55. Ndio hizo. Hapa hii ni 55, ni major, hii ni Minnesota Highway 55. So hii ni truck highway, unaweza drive truck hapa hivi comfortable. Hata County Road 19. Mtu angalia hizo ma variation, which is which. Mwanasema 275 9 over 10. Hiyo ni very cheap by the way. Most places ni 290, $3. So hapa ni cheap, ndajaza kabisa tangi. Ndio nisipoenda mahali nikianza next week hivi niko poa, unaona? So niingia hapa. Sasa nimekuja hapa sana, so itabidi ningoje ngoje ama nizunguke, sijui. So na move. Niende hivi nizunguke. Itwa Cock Corner ama Coach K O nini email. Oh, so watu wamemaliza. Hapa itabidi nikate kamera bana, juu ninangojea sana. Sijui nikienda 1 2 3 1 2 3 nizunguke. Niko fuel yangu iko side gani? I think iko driver side. The driver side. Sasa dunia hata kuna msee kwa gari wameenda kununua vitu ama vipi? Sioni mtu. Sasa hata ndio hivi ama nikate video ama tuendelee, sijui hata which is which. Nikate video alafu tuendelee ama tuendelee tu to go through all the way. Au sana anakam ashabae. Mademu wote ndio wanaona wote. Sishangae kama unawaona. Huwezi get wale mademu wale Ibro itangaje type yenyu. Kuna mmoja ana move pale, acha ni move. Unajua wase wa ocha ocha toka kujua, yeye anakula tu. Kuja design fulani hapa hivi. Nijiseti hivi kama naweza kama hapa hivi karibu bas. Sawa, acha niwapeleke. Nachanganisha huyu dem mwana msem black ashindwa, acha nijike hapa karibu ndio nimuone. Sasa naambia kile nadu, nachukua kadi, ni tap credit card, alafu na tap niki microphone wapi ndio mnione poa. Hamtaniona. Ananichungulia. Ama demu wadogo mazao kana manini hivyo. Shindo, mseme toka wapi tena? Kwanza kina mimi ni YouTuber. So naingia hapa hivi ni swipe kadi. Kadi ya kampuni iko wapi? Ndio hii hapa. Tap once.
7. Nangoja ijae. Iko hapa tu kwa msali nimpigie van review by the way. Nadu baadaye kidogo, si sahi. Inajaa, ilikuwa half full, alafu itakuwa three quarter full, alafu ifikie full kabisa. Najaza tu by the way. Kwaga hivyo kuna mashows naanza by the way next month ama spring kifika. Tuko bado tuko winter bado, tuko mbali na winter bado. Lakini spring kuna shows naanza za makaa manini. Last year nilikuwa tuna argue hiyo story na wife juu ya watoi. Ananiambia kaa na watoi kidogo, usiniache peke yangu. Sema sawa. Hii this year tuko poa kidogo. Eh, huyu ni demu wa high school ama ni kole. Akiona msemo mweusi hivi, sijui mademu wa ngoso wagaje. Akiona msemo mweusi hivi anachanganyikiwa. Na vile wewe ukiona demu unabambika, au waga hivyo pia. Yaani ameniona hapa hivi ako bala ingie driver anakam passenger side kuingia ndani. Ngoja tu hiyo ataka tu story. Imejaa. So it take long, simwambia. 12 gallons, $33. So tumesumbua mademu wa ngoso sana by the way. Hii mtaa sijui kwa nini. Ta survive microphone. Sawa, inaweza survive. Dema kuona yani anashindwa, si uniongeleshe kidogo tu niambie kitu. Niko naangalia kitu ni kitu job Walgreens. Namuona at least. Saa dakika shu hivi tutakuwa home, hapa si mbali sana. Maybe 5 more miles. Na vile kunaota mashamba hapa hivyo hajapanda anything. Ina record bado hata sijui. Kata kata heat ndio siku na noma hata mwezi niona. Vile sun iko bright. Reflection. But mimi sikuwa understand hiyo concept by the way. Yaani ukienda mahali upate wewe ni msem black, uingie place kama mademu wa ngoso, haki ya nani? Kwanza wanaanza kama high school hivi. Alafu kole. Ah, wale wamezeeka washazeeka, au pia watakuwa watakusumbua sumbua, lakini juu si ati watu black tuko scarce, hatuko wengi sana. Unaona? Kama Minnesota, watu sema oh Minnesota sijui 80% Minnesota ni white people. So kama niko hapa hivi nikienda hapa ni Ocha Ocha, hapa ni Laredo. Ah, Medina. Hata kama naenda kuweka tu gas. Dema kuona hivi jamu anashindwa huyu msem different ni aje. Alafu bado kuna soko racist. Sasa shindwa mbona watu waka racist. Same effectively msem Kenya akiona mgoso Kenya. Unaona hiyo ndio difference sasa. So hapo wewe ni minority. Kenya wewe ni majority. So you can't tell. Ndio hiyo sasa concept yote. Hii gari hainanga fuel cap by the way, unaingisha tu natoa. Mwambie tumefuel haraka haraka, tumejaza. Imekuwa iko nini? 22 gallons. Mileage ya hii gari ni kama naweza sema 15 miles per gallon kitu kaa hiyo. Approximately 15 miles per gallon. Hiyo si fuel efficient. Hiyo ni terrible. Camry sijui ni 32 double. Like kuna tangi ndogo, tangi yake sijui ni kama ni 16 gallons. Hii ni 21 gallons na bado ni, but hii ni gari ya biashara, hii si gari ya personal. Kiwaambia kama ile tu overall nime observe hivyo. I don't drive it as much though. I'm gonna drive very kwenda job kurudi buy supplies hivyo hivyo. Chakanisha demu wenyewe. Ah, wazee. So some black ametoka wapi? Na mimi ni msee tu kamsee tu kanachanganisha kadem kamgoso. Ni kama kole hivi, huyu ni wa kole hivi. Alikuwa kama maybe mid 20s between kitu kaa hiyo. Yaani anakam kuingia kwa passenger side, jamani niona.
Kana vile amechanganyikiwa. Go do job, enda do job kwa store kama nini, Walgreens, Walmart, utaona. They will flirt with you every day kama ni chali. Pia kama ni dem pia ukienda ni either way. Either way. Sasa sijui mbona naongea hizi story. Anyway, imenikumbusha tu niko Walgreens, niko na shida yani. Today tunakaa mtu ananisumbua ni aje. ATM niko kitu 27. Jamani niko naona kama mimi ni mzae, niko mature. Lakini I think watu black hata ukizeeka, sikuwa na nywele ya white siku hiyo, nilikuwa bado everything ilikuwa black, ndio hata ndevu zikawa zinamea bado. Mimi ni late bloomer by the way. Hizi ndevu zimekaa juzi juzi. Zishakuwa white already. Gravel, rock, mulch and topsoil. Na kuna topsoil already. Hii tulifanya job hapa zile mahao za $1 million. Hata sitaki kwenda huko saa hii. Hajamaliza bado, acha wamalize kwanza. So tunakaribia civilization sasa. Unajua ni funny, yani ni funny sana yule dem, amechanganyikiwa na ni dem mdogo. Oh man, sijui yani, sasa sijui. Anyway, na react tu yani I'm reacting normal. Niangalia hivi, akakuja anafunga mlango ya bala kwa driver side na kwa passenger side. Akarealize, wait a minute, chungulia msee. Tumeangalia na hivi shasha ile I wish niko na ile ningebuy ile Meta glasses ile zina camera kwa nini? Kwa itwangaje? Kuna nini sunglasses fulani zinaitwa Ray-Bans. Zina camera hapa kwa karibu nizibuy by the way last year. Tulisema tu too many cameras anyway. Ni poa, ni poa. Meta glasses kitu kaa hiyo. Ningezibuy. I almost did close hivi. Labda niwekewa lens nivae kila siku. Juu yani ndio muone kile mimi naona. Ile kuna mahali unaenda mazee demu anachanganyikiwa tu. Juu ni yule wa black. Sijui hao wako na fantasy gani na wa black. Najua hiyo fantasy. I'm not gonna kid. But siwezi ongea hapa ni YouTube. Hao wako na ile fantasy. Same thing. Pia machali wao wanatamani. Yeah, understand the concept by the way. We ukuja hapa wewe kama ni Mwafrika, ukuje States, we ni minority. So we ni exotic. Unaona, we ndio one of a kind. Kama nikiishia kina wife, tukiishia huko kwao place inaitwaje? Inaitwa Eagle Bend, Minnesota. Mazi hata nikiingia tu Walmart hivi, kila mtu usororaji. Kuna wale wanaangalia kama labda ndaiba kitu, lakini kuna ile wana flirt na wewe, wanakufuata, wanachikidema, anakuangalia angalia, anakucheck out yani. Unaona sasa? Juu yani ni strange, ni strange. Alafu tena gas station nyingine. Ikiride bike wanasimama na kuangalia, hey, wazee, shida huu, a full grown man, black guy, what is he doing here? Unaona sasa? Alafu ile jisingia na wife huko hivyo tunaingia na Q7. Tunakaa tuna ose tuna do. Unaona? Hey, mimi nakwambia tu experience hii story, sikudanganyi. Wase wanaona wote. Kama unawatch video kwa young young, kama uko mzee shauri yako. Mimi nasema wale wako young young wajaoa bado. Hauwezi kosa dem States. Itakuwa mzungu most likely kama unaishi Minnesota. Kwa sababu 79 almost 80% ni white people hapa hivi. Alafu wengi wao ni wa German immigrants. German ndio wako pretty much most of the US. Juu ilikuwa na watu wengi sana. Germany is one of the biggest country in terms of population in Europe. Umeona? So wengi wao ma immigrants ndio wako hapa hivi. Alafu kuna of course England, Scotland, Italians. Italians wamekama 100 years ago kitu kaa hiyo. Germans wamekuwa hapa maybe 200 years. Ama pia ni 100 tu. Juu wife ni Mjerumani ile background yake, lakini hiyo ni side ya madhake. Na yeye ni one two, yeye ni third generation German. So yeye na madhake wamezaliwa hapa, lakini maparo wake walikuwa walikam kama immigrant. Yeye ni third generation German. Alafu ni fourth generation hiyo ingine ya budake hiyo, sijui nimesahau. Sijui ni gani ya budake, Danish, Denmark na kitu ya England mahali huko. Unajua wana watu different different. Unapata mtu wa UK, mtu wa Scotland na mtu wa German. Sana kwa half half. Lakini watu wanajiita tu watu weupe. Unaona wote wawili. So mademu wa Young alafu toke wewe ni chali chali hapo unakaa kaa poa. Tapita na wewe. Atapita na wewe vibaya.
Si mnaona siku hizi Wangoso ukam Kenya, ona kama unapata chali Kenya na unamrudisha States. Eh? Hao wanajua wamejichanua. Hiyo story imecome in context by the way, msinilaumu. Nimechanganisha demo wenyewe. So ni mimi, this old guy hapa hivi. No. Unajua gari ni left hand drive. Ameniangalia hivi nikamwangalia pia ile tu tuna tu by accident. Alafu akatembea akavuka hivi akakama akaingia anataka kuingia patia passenger side. Gari imefungwa. Yaani amechanganyikiwa mpaka aenda passenger side. Alafu akaingia driver side. Alafu anataka aniangalia angalia anachungulia chungulia. Kutoka na microphone ana kumbe huyu msee tena ana record. Anyway, it may happen to in real time. But back to basics. Hii tu ni video tu ya Friday by the way. Na I'm just making content just in case nikipost kama mahali niko very busy sina video kupost na post hii. Mu thrive na consistency by the way. Sometimes videos pagi na plan. Kuna video mob new enda kumjaziona. Sishangae si hivyo. Na scrap off nasema tu labda haikuwa na intention. But in case I will enjoy hii story, enjoy barabara. Na kwa na focus more na barabara. Juu msalisema atakuwa na barabara, they want to see how the place looks like. So nakuwa na focus more na show barabara than mimi. Mimi mezeni kwa man cave for 3 hours ama 4 hours. Ama urudi back to old videos nione. Lakini focus na barabara na nini. Ile tu the way the place looks like. Sasa ndio hiyo basi. Choka yani. Peleka mbio sana hii job. Vile sija adapt vizuri, nimekuwa job za usiku for 3 weeks. By the way, from January ilikuwa sijui ni 9th mpaka 21st night job. Tumeingia day job sijui ni beginning of this week. Hata siamini bado ati na drive mchana. Niko nalala tu yani mchana. Leo usingizi sija recover bado. Na ni tu na nilikuwa watoi kwa hao. Acha tu wewe. Watoi nileta mbio sana. So tunakaribia civilization hapa hivi, Rockford Road. Rockford ni hiyo town tuliko huko nyuma. Hii sasa ni barabara ina Rockford. Ita Rockford Road. No. Hii nini? Chevy, hii inaitwangaje hii? Tahoe. Kama ni fupi ni Tahoe, kama ni refu ni Suburban. Mupo hizi gari, okay, ni American. Chevy si reliable sana vile, lakini in terms of ni practical. Utaipenda by the way. Utaipenda. You love it if you buy it. Utaipenda. Si fuel efficient, ni truck. Au ita truck. Big pickup truck. Engine yake ni kubwa sana. Zina engine ya Isuzu Ma3 by the way. Ile Ma3 Isuzu. So imagine una pickup truck ina engine ya Isuzu. Yaani una engine ya Ma3, ile diesel ile itongaje Duramax. Kabisa hiyo Isuzu kwa sababu Duramax ni Isuzu by the way. Hiyo Duramax hiyo jina hiyo ni Isuzu engine tu. Ile tu wale collab na Japan. So Japan au make Duramax wanauzia Chevy. Wako na hiyo partnership. Diesel. Hii ni Suburban. Ona, Suburban ni mrefu. Ya kama hii ni 2019 ama 2020 hivi. Kuna msana pick up truck na trailer hapa. Ndio hiyo nasema hivyo. Hii ni Ma3 engine ya Ma3. Hii unaona hapa hii. Hii inakaa kama Ram. So tunaingia hapa ndio kuingia mtaani. Mimi naishingi Plymouth. Hii ndio kama tao tao yetu. Ukifly drone mali uona kuna ma light lights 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 downtown yetu ndio hii hapa hivi. Just in case you missed it. Ndio hii Chevy ingine Suburban, hii ni mpya sasa hiyo. Suburban ni mpya kidogo. Alafu hii ni Ford Bronco, sijui kama mnaiona. Nisikia Caesar alibuy gari ingine, alibuy Ford Bronco Sis. Sis wangu mkubwa anajipenda ni aje? Yeye atakagi mchezo. Whatever she wants, she gets. Sasa tunakaribia home bana. I'm trying pia kuexperiment. Naona kama hii GoPro niweke hapa ama niweke hapa. Yaani niko tu I'm really trying to find angles za kwa camera nikidrive van. Let me figure out. So na kama DJI ile Action 5 nimewekea permanently mount yake iko pale. Alafu DJI ingine hapa nyuma permanently mount. So hii GoPro ndio bado sijui niweke wapi. I'm still trying to figure out. Ndio nikikuwa the reason why I'm record kwa gari juu this is the only place na nyamaza nikuwe yani ni uninterrupted. Niingie kwa hao. Hata man cave, so na man cave Mungu na kwa interrupt saa zingine. Ni vile tu nimeongea nimesema achana mimi acha nimalize live. Mufunga mlango, najifungia kwa nini man cave.
So kama msee ana shida, mbona Albo vlogingi sana? Itakam tu, itakam. Najua hivyo ndio nini ya channel ni Maisha States. I love making videos anyway. No, I wish somebody paid me to do it. Ningefurahi sana. Hii ndio itakuwa ile intellectual property. No, nini ingine tena? Ah. Kuna mabasi, mtu amehire mabasi, Lorenzo Bus Service. Hizi basi ni expensive. Mufikiria kubuy basi by the way, sikudanganyi. As weird as it seems. Mtu akubuy basi alafu ni convert ikuwe mobile home. Ikuwe na bedroom. Unajua unaweza buy basi ya kawaida alafu iconvert pole pole. Ni cheaper than kubuy brand new ile iko finished. Juu brand new finish kama hiyo basi imepita hapo kama mmeiona ni $2 million. Ukibuy used by 40,000 used kama maybe 15 year old. Alafu engine iko nyuma. Alafu pelekea msee mlipe 70,000 hivi ya kufixia kila kitu. Na imekuwa kama 100 and something, 120. Kuliko lipe 2 million akia nani. Alafu ile used kwa hiyo 2 million ni half a million. Hiyo labda ni kama ni 10 year old maybe ni 1 million. Kama ni 15 year old labda ni half a million. Umeona sasa? Ni expe. Na hiyo ni ile luxury, ile yani ile ya kina wase wa movie star tumia, kina Will Smith. Ndio hiyo 2 million. Ama ile tour bus, ile kama una mkitravel travel na tour bus, una travel na hiyo. So ndio hii mtaa yetu by the way, tao tao hapa hivi. Tunapisha hapa katikati ndio muone. Sasa anaenjoy tu ile ma drive around videos. Ndio hii basi. I'm just driving around saa hii. Naingia hapa 35th Avenue. I think so. Hata sijaangalia. Leo nimeangalia jina hii highway. Najua tu ni hapa, hata sijaijua 35th. Sijaijua ni 35th. Just in case ukashinda tuko wapi? Tuko Maisha States. Una flag ya States ndio hiyo. Ndio flag hapo tuna iko half mast kama inafaa ikuwe half mast for 30 days juu ile press yule alidedi. So na hapa hivi Wolfgang Bakery and Groom, Turbo Nails, Spa Saloon hapa, alafu hii place ya Cub Foods ndio nini? Ndio Malsuba Dishi groceries. Lakini ni ile iko na vitu muenda everywhere, kuna Walmart, kuna nini. So kuna stop sign hapa hivi. Kabidi nisimame kwanza watu wapite. Unasema na bye bye. Dishi kidogo kidogo. Niko thirsty, nimekunywa sijui maji tatu leo na niko thirsty, nini mbaya kwani? Ama ni saa kunywa maji jana eh. Kama intake yangu iko low kidogo. Hope hakuna sana kama sahii tena. Sasa ndio hiyo basi. Hii ni ile tu kama katao tao hapa hivi ketu inaitwa Plymouth. Na prioritize hivyo, na na drive around. Alafu na show places. So hapa kuna hizi ni matu Citizen Independent Bank, kuna Gentle Dentistry. Nafanya kwa dentist by the way, hata sijui nisahau. Imekuwa almost one year. Niko huko May. Ah, nafaa kwenda kwa dentist bana. Every 6 months. Nimesahau kabisa appointment. Almost one year. Utajam na mimi. Plymouth Boulevard. Hapa ndo nilivote ile time. Alafu hii ni Lifetime Fitness, ni gym, hii ni gym by the way. Mi si member lakini nitakuwa member baadaye. Saa raunda moja alafu tuingie mtaani. Hii ni kuingia mtaani na ile route ya nyuma. Unajua naendesha van anyway, so hakuna noma. Jumu park van nje. Naweza kama hivi. Ndio hii basi yetu ile Plymouth inatoka ndio kila tao ina basi yake. So hii ni ya Plymouth. Mercedes Benz Sprinter Cargo Van. Ilikuwa Prime hiyo, imeandikwa Prime. Tunawacha waende. RAV4. 37th Avenue North. So ile ni 35 mimi sijuagi ma route by the way. Muona leo. Sasa basi hii ni ice ring, ile ice hockey ndio iko hapa. Hii ni city property. Ile kama city hall. Everything hapo ni uniona gava. Umeona? Tuko na fireworks on Monday, the track record. Inaitwa Fire and Ice event, Fire and Ice. So na track record kama ndakumbuka. Kutakuwa na baridi kidogo, labda tutakuwa job hiyo Monday. Chapa job hii wiki mzima though. So ni poa. So namaliza vida hapa hivi, sionyeshe home, mali home iko. So hope mmeenjoy hiyo drive. Natana hapa hivi.
Hizi ni mahouse zingine zinaitwa ma town home. Hope mmeenjoy your drive. Kama unataka ni do video design fulani, niambie tu by the way, niambie. We'll make it work. Msasema nataka nimfanyie review ya van. Ibla tu bado kuna baridi, weather si poa sana. Weather ikiwa poa nakufanyia review by the way. Whatever you want. Sisema hivyo tu, mi mu like record. So ukiniambia nakufanyia video, whatever you want. Ama vipi? Sasa basi namaliza video hapa basi. Thank you for watching. Like, share, subscribe. Musa kusema hivyo. Kama una swali yoyote, comment down below. Itasaidia sana ndio to improvise my video bana. If you don't want to see my face, you want to see the niki drive around, niambie tu. Niambie tu anything you want to see ile States, ile Maisha States.
Maisha States.
If I can do it, I'll do it. Ama vipi? Poa poa, baadaye basi wase. Wazi wazi. Peace. See you on the next one.